Na kumtia woga Mtume hata ikamtoa mvi. Ziko sura tano zinaitwa Hudu wa ikhwatuha, Hud na ndugu zake. Hii sura ya Hudi na ndugu zake ziko tano. Kuna sura Hud ya kwanza, alafu kuna sura nyingine inaitwa Amma Yatasaalun. Hii ilimtoa jasho Mtume. Sura nyingine ya pili hiyo. Sura nyingine ya tatu ni Idha Shamsu Kuwirat. Hii ni sura pia ilimtoa mvi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alikuwa anahesabu nywele za Mtume, anahesabu mvi. Mvi ni rangi nyeupe inayotokeza kwenye nywele. Sasa alipoziona zile mvi kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, shibta ya Rasulullah, umezeeka. Mvi ni ishara ya utu uzima sasa, na ni jambo kusema kweli, kuna watu wengine huwa hawalipendi. Mtu akiona mvi anaona kama anachakaa. Wengine huenda wakazificha kwa kubadilisha rangi, anaweka kanta au yombo na kadhalika. Ukitaka kubadilisha rangi unaruhusiwa, lakini ziko rangi nzuri za njano, unaweka rangi za njano zile nzuri, au nyekundu unapaka zile, na si zimeruhusiwa katika dini yetu hizo, kwamba mtu unaweza ukajitengeneza ukaonekana kwamba ni mzuri. Basi kwa kifupi, Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, shibta ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, umezeeka, umeshakuwa mzee.
Kaa hapo.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema kumwambia Abubakar Siddiq, shayyabatni Hudu wa ikhwatuha, nimezeeshwa mimi na sura inayoitwa Hudu na nduguze. Kwenye hii sura Hud tutasoma mambo makubwa sana yanayohusu adhabu za Kiyama, watu waliompinga Mwenyezi Mungu na matokeo yao, lakini pia na watu wema, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa akiwalipa.